Mambo 10 ambayo anazingua msanii Rajabu Abdulkahar Harmonize. Jambo namba 1, kutoa ahadi fake. Msanii Rajabu Abdulkahar ni mmoja kati ya wasanii ambao ni msanii mkubwa Tanzania kwa sasa, ni mmoja kati ya msanii ambaye anachukuliwa kuwa msanii wa pili kwa ukubwa hapa nchini Tanzania. Lakini amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akitoa ahadi fake, na naweza nikakupa mfano mmoja kati ya ahadi ambayo aliweza kuitoa na kuweza kuikamilisha ni kujenga Konde Gang FM. Hajawahi kuikamilisha. Aliwahi kutoa ahadi ya kwenda kumtibia Angela miguu, hakuwahi kuikamilisha. Aliwahi kutoa ahadi ya kumsaini msanii ambaye alifahamika kama Hamisi wa BSS. Kupitia katika Instagram yake, msanii Harmonize aliandika "I can't wait to sign the new king next week", kipindi hicho ambacho mtu mzima Hamisi wa BSS yupo kwenye form, lakini hakuwahi kumsaini. Amewahi kuahidi vitu vingi ikiwemo kuanzisha kiwanda cha sigara, hakuwahi kukianzisha. Amewahi kuahidi kuwaleta wasanii tofauti tofauti akiwemo akina Scales, wasanii tofauti tofauti katika tamasha lake ambalo lilifahamika kama Afro East Carnival ambalo lilifanyika Tabata shule, hakuwahi kuwaleta, na ahadi nyingi kibao ambazo amewahi kuziahidi hakuwahi kuzikamilisha. Ni moja kati ya kitu ambacho anazingua msanii Rajabu Abdulkahar. Swala namba 2, kuwachongea wenzake. Bana, hii ni moja kati ya tabia mojawapo ambayo kwa namna moja ama nyingine inabidi msanii wa Rajabu Abdulkahar CEO wa lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide airekebishe ya kuwachongea wenzake. Hii ni tabia ambayo ilikuwa noticed kipindi ambacho zimeweza kuvuja picha ambazo zinamuonesha mtoto Paula akiwa na Rayvanny Vanny Boy, na kipindi hicho tunakumbuka Harmonize alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Sasa kipindi hicho ambacho wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi ziliweza kuvuja picha zikiwa zinamuonesha Rayvanny akiwa na Paula. Harmonize aliweza kuandika ujumbe mrefu wa kumkandia Rayvanny huku akiwa anamfananisha na msanii Robert Kell au Raquel kwa vile vitu ambavyo viliweza kutokea kipindi hicho, na akawa anamchongea kwa namna moja ama nyingine ili Rayvanny Vanny Boy aweze kuchukuliwa hatua, lakini baadaye swala hilo hilo liliweza kumkuta yeye na bado watu waliweza kumshangaa kwa nini alikuwa anamchongea Rayvanny wakati yeye pia swala hilo aliweza kujihusisha kutaka kumhitaji kimapenzi yule mtu ambaye alikuwa anajidai anamtetea na si mwingine ni Paula. Swala namba 3, kushindwa kulipa baadhi ya malipo ambayo alitakiwa yafanye. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa noticed kwamba Harmonize ameshindwa kulipa ni pamoja na kodi ya nyumba ambayo nyumba hiyo alikuwa akiishi pamoja na Sarah Michelotti ambaye ni raia kutokea Italia ambaye alikuwa ni mke wake kwa kipindi hicho. Alishindwa kulipa nyumba ambayo walikuwa wakiishi pamoja na Sarah na mwenye nyumba aliweza kuthibitisha. Lakini pia msanii Hamis Baba, wengi tukimfahamu kama H Baba all the way from Mwanza, na wengine pia wanamfahamu kama Mr Mwanza, ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kulalamika kwa namna moja ama nyingine kushindwa kulipwa katika collab ambayo alifanya yeye pamoja na msanii kutoka Kongo, si mwingine ni Awilo Longomba pamoja na yeye mwenyewe Harmonize, ambapo wimbo huo ulikuwa unafahamika kama Attitude na ulikuwa ni wimbo wa msanii mwenyewe Rajabu Abdul Kahar CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hilo pia ni moja kati ya jambo ambalo ameweza kufeli msanii Rajabu Abdul Kahar CEO wa lebo ya KMW. Jambo namba 4, kutoa zawadi na kunyang'anya zawadi. Kwa kawaida tunafahamu kabisa kwamba zawadi inakuwa ni kama kitu kiendacho kwa mganga kiweze kurudi. Sasa kwa utaratibu wa Harmonize au Rajabu Abdul Kahar CEO wa lebo ya KMW, amekuwa ni msanii ambaye akikupa zawadi muda wowote tutambue kwamba anaweza akakunyang'anya, na tunayo mifano dhahiri ambayo imeweza kujidhihirisha. Moja kati ya watu ambao aliwapa zawadi tena mbele ya kamera, lakini baadaye ya makubaliano tofauti akawanyang'anya zawadi hizo, ikiwemo ni gari ambayo alimpa Kajala, na hiyo ilikuwa ni Crown nyeusi. Baadaye alivyoachana na Kajala alimnyang'anya, lakini pia alimpa Country Boy Country Wiz zawadi ya Crown nyeupe. Baadaye Country Boy alivyoondoka kutoka katika lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide alinyang'anywa. Lakini Angela pia ni mmoja kati ya watu ambao anadaiwa kupewa crown nyeusi ambayo alinyang'anywa Kajala baada ya kuondoka katika lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pia aliweza kunyang'anywa gari hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinamshusha Rajab Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini swala jingine pia Harmonize ni kushindwa kuwaheshimu watu ambao waliweza kumsaidia. Kwa kawaida Diamond Platnumz tunajua ni mwaka tatu ambao aliweza kumtoa mbali msanii Rajab Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW, ni mwaka tatu ambao aliweza kumtetea kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia majibu au zile shukrani kwa Harmonize imekuwa ni kumtupia vijembe katika nyimbo tofauti tofauti na kumtaja kwa namna moja ama nyingine na kumlaumu tofauti na vile ambavyo watu wengi walitegemea kwamba angekuwa pengine anaweza kumshukuru na kuweza kumwombea kila la heri. Swala jingine ambalo linamwangusha Harmonize ni kutaka kulazimisha kuwa na mahusiano na baadhi ya wanawake. Mwanadada Linah Sanga aliwahi kuthibitisha kwamba Harmonize mwaka tatu ambao aliwahi kuwaamuru mabouncer zake waweze kumpeleka Harmonize kwa nguvu, kitu ambacho yeye waweze kumpeleka Lina kwa nguvu, kitu ambacho yeye alikuwa hajakiamua. Kwa hiyo ni wakati ya kitu ambacho pengine watu waliweza kukinotice. Lakini tabia nyingine ambayo inamwangusha ni kumuimba sana Diamond Platnumz. Tunajua ni nyimbo nyingi ambazo ameshaziachia Harmonize, lakini humo ndani amekuwa akiambatanisha baadhi ya vijembe kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Moja kati ya mistari ambayo aliwahi kuimba Harmonize kwenda kwa Diamond Platnumz ni pamoja na kumuita Seki wa Tandale, lakini pia aliwahi kusema kwamba mimi ni tembo, simba akiniona anachimba. Aliwahi kuweka pia misemo kama acha niligaragaze halina meno ili simba ze. Aliwahi kutoa misemo tofauti tofauti kwenda kwa mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga, simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na wengine wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Kwa hiyo nategemea kwamba mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, ukishabonyeza tabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba atashajiunga na sisi na yale mafuta metote makali ambao na deserve kuyapata kutoka kwetu. Tinga namba 1 anazungumzia Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. I think you already know what it is. Kunavyo vitu vingi ambavyo najua nastahili kuweza kuvipata. Nataka nikusogeze na vitu hivyo, lakini mwishoni mwa video hii nategemea maoni yako yakishadondoka kwa comment section, itakuwa ni wakati ambao umetisha kinoma noma. Shout nyingi ziende kwa net kutoka ndani ya mipaka ya 245. I do appreciate 256 Uganda, I do appreciate. Na wanetu kutoka pande tofauti tofauti, we do appreciate your love. We got no more to say, we do thank you for each and everything. Watu wote ambao mmekuwa mkitusupport, tumekuwa tukisapotiana kwa namna moja ama nyingine. We got no more to say, we do thank you. Na sign out, boom shakalaka.